Kuhusiana na sala ya swala. Inshallah hapa tutaja kwa mukhtasari sana, kwa sababu kitu kikubwa tunazungumzia kutaka kujua hukumu ndio jambo kubwa. Sitotumia maelezo kusoma sehemu kama nilivyozungumza katika udhu. Suala la swala kwa vitendo, mtu anapotaka kuswali ameshamaliza kutawadha, kwanza ataelekea kibla, sababu ni sharti mtu kuelekea upande iliko al-Kaaba. Anapotaka kuswali aelekee upande ambako iko al-Kaaba, alafu atasoma takbira. Haijanukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna maneno alikuwa anayasema kabla ya takbira, hakuna hivyo. Akishaelekea kibla, neno alilosema ni takbira, Allahu akbar, ndio neno linalosema mtu katika kuingia katika swala. Na akishasema neno hilo, ni haramu mtu kula, kunywa, kuzungumza mambo yaliyokuwa kinyume na swala, adhkari, aya, ni haramu. Na mtu ananyosha mikono yake wakati wa kuhirimia, atanyoosha mikono yake mpaka usawa wa mabega yake, au atanyoosha mikono yake mpaka usawa wa masikio yake. Aina mbili za kunyanyua mikono, ima sawa na mabega au sawa na masikio. Mikono yake vidole vyake vielekee upande wa kibla, wala asivichanishe sana, na asitoe nafasi sana, wala asivibananishe sana hivi, isipokuwa awe kuna nafasi ya saizi aliyoacha. Allahu akbar. Hakuna aina nyingine iliyopokelewa zaidi ya kunyanyua mikono kwa namna hii, kwamba labda mtu atashika sijui mikono yake, mwingine atafanya hivi, hakuna ilipokelewa hivyo. Sunna ni aina mbili, ima sawa na mabega au sawa na masikio yake. Ima atanyanyua sawa sawa na takbira Allahu akbar, au atatanguliza takbira kwanza Allahu akbar na nyanyua mikono, au atanyanyua mikono afunge baadaye ndio aseme Allahu akbar. Aina tatu zote mtu anaweza fanya hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo mtu atafunga swala. Mkono wa kulia ataweka juu ya mkono wa kushoto kwenye kiganja chake na sehemu katika dhiraa yake. Asifanye hivi kiganja kiganja kama baadhi ya watu wanaofanya, haijapokewa hivyo. Mtu afunga swala kiganja chake na sehemu katika dhiraa yake. Kwa hiyo kama atafunga hapa au hapa au mpaka hapa, lakini yote kwa amefunga swala. Hawezi kuweka mikono hivi. Hakuna mafunzo pia kufunga swala mtu akaweka mikono yake hivi. Kwa hiyo watu wasifanye hivi, asiweke kama hivi mkono kiganja chake kwa kiganja kama hivi mfunga swala, sehemu ya dhiraa. Na mtu anaweza kuweka mkono kuweka kama hivi, na pia anaweza kushika, yote imethibiti katika sunna. Mtu anaweza kuweka mkono wake, lakini pia anaweza kushika kama amekamata, amefunga swala. Ala sadri, ataweka mkono wake juu ya kifua chake, atakuwa amefunga swala, ima ameweka kama hivi au amekamata ameshika kama hivi, ataiweka mikono yake juu ya kifua chake. Kwa hiyo tumeona namna ya mikono katika kunyanyua. Hiyo ndio sifa ya kunyanyua mikono katika swala yote. Hata ukitoka sami Allahu liman hamida, sifa ni hiyo hiyo. Baadhi ya watu wanafahamu makosa, mtu akisema sami Allahu liman hamida ananyosha mikono kama hivi, haijatajwa katika vitabu, hakuna hiyo. Sifa ni hiyo hiyo kunyanyua mikono. Kadhalika baada ya hapo mtu atasoma dua ya kufungulia swala, na zimekuja kwa matamko mbalimbali. Mimi sitoelezea masala ya matamko katika sehemu yangu, nateleza mambo ya vitendo. Na atasoma mtu surati al-Fatiha ambayo ni nguzo. Kadhalika atasoma na sura nyingine sunna. Baadaye atarukuu. Katika kurukuu pia atanyanyua mikono yake kama vile tulivyotangulia kuzungumza mwanzo, Allahu akbar, kisha atarukuu. Katika kurukuu ukamilifu wake ni kuwa mtu apinde mgongo wake kiasi cha mikono yake kukamata magoti yake, mikono yake kamate magoti yake, na mgongo wake unyooke sawa sawa Na kichwa chake. Tatoa mifano hapa tukishamaliza maelezo. Mgongo wake unyooke sawa sawa na kichwa chake. Watu wengine mtu anarukuu katikati ya mgongo pamekwenda juu, kule mbele uko chini. Mwingine anarukuu kichwa kimenyuka juu, mgongo uko chini. Yote ni makosa. Kwa hiyo mtu anyooshe mgongo wake sawa sawa na kichwa chake. Hata kama utaweka kitu kitanyooka sawa sawa, akiwezi kumili huku wala huku. Kwa hiyo ndio rukuu. Apinde mgongo wake kiasi cha mikono yake ishike magoti yake. Nitaonyesha namna ya kushika magoti. Akishatulizana aseme dhikri ya kwenye rukuu, subhana rabbiyal azim. Akimaliza atanyanyuka samia Allahu liman hamida mpaka asimame sawa sawa, na mikono yake pia atanyanyua. Kwa hiyo sehemu ya tatu mikono atanyanyua wakati wa kufunga swala, wakwenda kwenye rukuu na ukinyanyuka kutoka kwenye rukuu. Akisha atanyanyua mikono yake, akisimama sawa sawa atasema dhikri ya kwenye itidal, rabbana walakal hamd. Kisha atasujud. Kuna khilafu baina ya wanachuoni kwenye kutanguliza mikono au kutanguliza magoti, na khilafu basitu, sio kwamba ni suala la watu kuzozana. Masala ya jitihadi ya wanachuoni katika kufafanua hadithi. Kwa hiyo hapo unaona kwamba mtu katika rukuu, katika sujud utangulize mikono yako, na wengine katika wanachuoni sema mtu utanguliza nini? Magoti yako. Kwa hiyo katika kusujudu ni wajibu kusujudu viungo saba. Kwanza, paji lako la uso na pua ni kiungo kimoja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza. Paji lako la uso na pua yako ni kiungo kimoja. Kuna baadhi ya watu wanasujudu kwa huku mbele, pua yake haigusi katika ardhi, ni makosa. La salata liman lam yusib anfu, hakuna swala kwa yule ambaye haikugusa pua yake. Ma yusibu jabinu, sawa, pale ambapo inagusa nini? Paji lake la uso. Kama inagusa paji la uso na pua yako pia iguse, ndo sujud, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika na viganja viwili, cha kulia na cha kushoto, vidole vyake mtu vinyooke kuelekea upande wa kibla na vishikane, vishikane vidole vyake, tofauti na kama kwenye takbira tumesema kuache nafasi, vishikane vidole vyake, iwe sawa mabega yake au masikio yake, isivuke mikono mbele wala asiilaze mikono yake. Mtume amekataza mtu akisujudu mikono yake akailaza hivi, akaitandika mikono yake, kama vile wanaofanya mbwa au chui au simba, wanyama wakali wale kushambulia, wanavoketi chini wanakaa hivyo, anailaza mikono yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwa hiyo viungo vingine, magoti yake mawili, mikono miwili nne, na paji la uso na pua ni tano, na viungo saba, ncha za vidole, mguu wa kulia na kushoto, asivipeleke nyuma wala asivisimamishe, vipinde kiasi cha kuelekea upande wa kibla, ncha za vidole vielekee upande wa kibla anapoviweka mtu chini, vielekee upande wa kibla, na miguu yake ishikanishe, asiache baina ya mguu na mguu kuna distance, kuna nafasi iko, aikutanishe miguu yake. Hiyo ndio sunna mtu katika kusujudu. Akishatulizana atasoma dhikri ya kwenye sujud, subhana rabbiyal a'la, na dhikri nyingine ziko. Atasema Allahu akbar, atanyanyuka kwa ajili ya kukaa kikao baina sijida mbili, anakaa alafu atasujudu tena. Kuna kikao kinaitwa kikao cha iftirashu, atakalia mguu wake wa kushoto au atakaa juu ya visigino vya miguu yake. Inshallah katika kutoa mfano nitakuwa naelezea. Atakaa iftirashu au atakaa atasimamisha miguu yake akae juu ya visigino vya miguu yake katika nchi. Huo ni mkao unakaa hapo peke yake kwenye swala, hakuna sehemu nyingine utakaa kama hivyo kwenye swala. Mtu kusimamisha miguu alafu akakalia juu ya visigino vyake. Baadaye atasoma dhikri ya kikao hicho, Alafu atasujudu tena mara ya pili, kama vile tulivyoeleza mwanzo, viungo vyake saba vitavyokuwa katika sujud. Akinyanyuka itakuwa rakaa ya kwanza imekamilika. Alafu kutoka rakaa ya kwanza kwenda rakaa ya pili na kutoka rakaa ya tatu kwenda rakaa ya nne atakaa kidogo kabla ya kunyanyuka. Akitoka katika sijida atakaa kidogo, alafu atanyanyuka. Inaitwa jilsa al-istiraha, kikao cha kipumzika kidogo, alafu atanyanyuka. Ni sunna kama alivyotaja Imam al-Bukhari, kadhalika Imam Shafi rahimahullah katika madhhabi ya Shafi maarufu, ni sunna mtu kukaa hivyo, alafu atanyanyuka akitoka rakaa ya kwanza kwenda ya pili au ya tatu kwenda ya nne. Na wanawachuoni wanasema mtu atamwangalia imamu wake, ikiwa amekaa atakaa, kama hakukaa imamu amenyanyuka moja kwa moja, na wewe utafanya nini? Utanyanyuka moja kwa moja kumuiga imamu wako. Rakaa ya pili ni kama ya kwanza, isipokuwa rakaa ya pili hakuna dua ya kufungulia swala. Wewe utaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim na bismillah utasoma. Na katika rukuu utafanya vile vile tulivyoeleza, kadhalika katika sujud ni vile vile. Ukishasujudu mara mbili utakaa tahiyatu. Utakaa tahiyatu, na namna ukaa tahiyatu ni mkao wa iftirashu ambao nimesema nitatoa mfano, na mikono inavyoweka inavyokaa pia nitatoa mifano katika kueleza wakati wa kukaa. Atahiyatu ile ya katikati katika rakaa ya pili, mfano swala yenye rakaa 4 au swala yenye rakaa ngapi? Rakaa tatu. Baadaye mtu atanyanyuka kwenda rakaa ya tatu baada ya kusoma tashahud. Katika kunyanyuka wanawachuoni wanaeleza mtu anaweza kunyanyuka katika vidole vyake akiwa amevinyoosha au vidole vyake akiwa amevikunja, kama vile mtu anayeponda ngano, kama ngano vile mtu anaponda vidole vyake atakuwa amevikunja kwenye kunyanyuka au amevinyoosha katika kunyanyuka. Yote inataja na wanachuoni. Atanyanyuka kwenda katika rakaa ya ngapi? Ya tatu. Katika rakaa ya tatu kuna kunyanyua tena mikono, sehemu ya nne katika swala. Kwanza katika kuhirimia na mtu akienda kwenye rukuu, sehemu ya pili, ya tatu akinyanyuka kutoka kwenye rukuu, sehemu ya nne kwenda rakaa ya tatu. Ima atanyanyua mikono yake akiwa chini amekaa, au ataleta mikono yake akiwa amefanya nini? Atanyanyua mikono yake akiwa ameshasimama juu sawa sawa. Yote sawa. Atasali rakaa ya tatu kadhalika, na rakaa ya tatu ni kama ya pili na rakaa ya nne ni kama ya pili, zote zinafanana. Katika rakaa ya nne mtu atakaa atashahudi ile ya mwisho ambayo atakalia tawarruk, hatokalia mguu wa kushoto, atakalia kalio lake la upande wa kushoto moja, na mguu wake wa kulia utakuwa umefanya nini? Ameusimamisha. Na mikono inshallah nitatoa mifano baada ya kutoa maelezo haya biidhnillah taala. Baada ya hapo mtu atatoa salamu kulia na kushoto, kugeuka kiasi ambacho watu wataona upande wako wa shavu lako la kulia, kadhalika na huku kushoto, utageuka kiasi hicho. Tofauti na baadhi ya watu, salamu anaanza mtu anafanya katikati, anasema assalamu alaikum, hajageuka, afu rahmatullah ndo anaenda huko, anarudi tena assalamu alaikum. Katika swala imekatazwa mtu kunyanyua macho mbinguni. Mtu akiwa katika swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kunyanyua macho yake mbinguni, isije Allah akayatofoa macho yake akawa haoni tena, haifai mtu. Wengine wala dhalin, amin, anywa macho mbinguni arudisha tena. Wote hakuna maelezo, hakuna maelezo haya. Na wengine wafanya bid'a, wala dhalin, anyoshe mkono amin, pia hakuna katika sunna. Mtu anaitikia amin, sikutaja pale katika Fatiha, ataitikia amin mtu akiswali peke yake na akiwa maamuma pia. Na akiwa maamuma ataafikiana na imamu wake katika kuitikia, simtangulie, asubiri imamu wake akianza kuitikia na yeye ndio afanye nini? Aitikie. Na mtu yoyote ambaye itakuwa kuitikia kwake amin kumeafikiana na kuitikia kwa malaika, atasamehewa madhambi yake iliyopita. Amin. Usitie shada usa amin, ni makosa, sasa maana itakuwa ni nyingine. Amin maana yake wewe Allah tukubalie dua yetu, Allahumma stajib, ismu fi al-amr. Amin, sio a mpaka sauti yaisha uko kwenye a ya vipi? Amin, basi unaitikia hivyo tu. Na kuna wengine wanafanya bid'a, imamu akisema wala dhalin, kabla ya kuitikia amin asa rabbi ighfir li wal walidayya amin.
Pia hakuna, si maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni uzushi watu wameleta, lakini hakuna hivyo. Kadhalika makosa kwenye kutoa salamu ni watu kunyanyua mikono. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza masahaba, mtu ameweka mikono yake wakati wa kutoa salamu asinyanyue kama hivi, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, ni makosa. Mikono inabaki hivyo hivyo. Salamu inahusika na habari ya mtu kugeuza nini shingo yake upande wa kulia, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Na kuna matamko mbalimbali kuhusu utoaji wa salamu. Naona ningeishia hapa nisiwachoshe sana pia ninyi, huenda kuna maswali, kuna hivi. Huu ni mwanzo, insha Allah. Allah akituwafikisha wakati mwingine tutakuja kuzungumza mambo mengine. Jazakumullahu khairan. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.